Kwamba mimi ninaipenda, mimi ninailove tena sana. Hey! Ladies and gentlemen, mjomba wangu, shangazi wangu Amale, ambapo unanisikiza sasa, ni ile time. Sasa ni ile, yani ile time ambayo tulikuwa tunasema tunataka. By the way, watu wengi kwanza walikuwa wanasema wanataka tu kusikia sauti yako, commentator.
Kabisa, ukweli.
Lakini sasa unajua ni sauti gani ambayo walikuwa wanataka kusikia? Acha niwacheze. Leo nakwambia kwamba kutawaka moto.
Lazima.
Acha nicheze kitu wanataka ni hii.
Anakabiliwa kwa kona, Bradley piga, anatoka nje, itakuwa ni kona ile kuelekeza kwenye lango la timu ya Liverpool, ikiwa imesalia dakika 1 ya FIFA, kisha tuone referee ametubebea ngapi za akiba hapa. Mwenzangu Vili Flavor, ukiangalia mtandaoni.
Yaani sijui mara ni mtangazaji wa mpira, mara ni commentator. How are you, baba yao?
Niko salama kabisa.
Tulikuwa tumekungojea bana.
Ah, of course, unajua shughuli mingi.
Ehe.
Watu mafans wengi kwa barabara.
Kabisa.
Tunasimamishwa sana.
Lazima usalimie kila mtu ambaye anakusimamisha pale.
Yes.
Lakini so far umekuaje?
Niko salama, Jitabi. I'm very happy to be here. I'm happy to see you on that other side.
I'm also happy to see you, manze. Nakumbuka tulikuwa pale wakati nilikuwa Jalango TV.
Yes.
Nilikuwa napata nawe sana kwa field. Alafu nakwambia haki mimi commentator mi by the way.
Yes.
Hebu nionyeshe njia manze. Rada ni gani? But I was actually very very happy.
Yes.
Utegeze hivi poa. The bas makosa.
Asante sana.
That is what I want. Nataka kwanza utuguzishie hiyo part kidogo tu.
Alright. Asante sana. Maridadi pozi tena pozi kibisha ndugu brother wapenzi watazamaji. Basi ikiwa ni stari moja iliyo maridadi basi tena na ikiwa ni kwenye rute za mwanzo mwanzo wa ashinema tunakuja kukuingilia basi hapa Radio Maisha. Chekia maneno shisha. Ala, amini usiamini mtazamaji, kumbe wakati wa kitambo zaidi basi nyakati za babu ya babu ya babu zetu basi wakati ambapo kunguni ilikuanga na pembe.
Makosa.
Asante sana.
Acha kwanza tuanzie hiyo part.
Yes.
Ilifikaje to that extent uka realize like I can do this? Naweza commentate hata mpira, unaweza ongea kama DJ Afro kiplani.
Yes, ilianza nikiwa primary school. There's a time nimekaa kwa class tunazitanga daro kwa msamta.
Daro.
Nimekaa tu pale nimetulia, I guess zile time za kulala kwa loka, but doesn't mean nilikuwa mlezi. Nikalala hapo hivyo kwa meza. And then nilikuwa nimewatch DJ Afro mingi zile za 5 bob huko mtaa. So mi nikiwa nimelala daro nikaanza tu kufanya afro, alright, sijui nini, and then I guess there's a teacher alikuja akaingia, akapata kila mtu ananiangalia, and then mi kuamka bana, macho zimenyanya, but nimetoka nikani nilikuwa kwa ndoto na ka movie man. Nikaamka, kila mse ako rada, watu wana smile. The teacher is like, mtoto unaweza endelea. Nikamuuliza, mwalimu niendelee? Sio nini ulikuwa unatangaza? Nikamwambia mwalimu, sasa wewe umekutana na Kemoda.
Makosa.
Asante sana.
Ai.
Hakika mwalimu akaanza kuogopa. Mwalimu shisha. La, talala, ita, ai, ai.
Ai. Ai. Ai, jamani commentator.
Yes.
Thank you so much for coming through. Lakini sasa kuna wale ambao wanakusikiza for the very first time.
Nashukuru.
Kuna wale maybe wanapenda tu kuwatch your content pale kwenye YouTube.
Yes.
Utaambia unaitwa nani na hasa unafanya nini?
Mi naitwa Commentator, jina mtaani Brayo. Hiyo ndio jina hiko. Mi ni digital content creator. Mi ni ule msee nahakikisha huko nje udaku inawafikia live and direct. Haitaki uzembe. Nikifika hapa Jitabi bana kaonekana kamhaga commentator. Je, wana mapenzi ama hawana mapenzi?
Ama hawana mapenzi?
Je, hivi ni kweli?
Ama si kweli?
So I do content on YouTube.
Ehe.
Pia I have a family brand, niko na mpenzi wangu pale naitwa Maureen. So pia tunafanya lifestyle content kwa wenye wanapenda vitu kama vile. So basically mi ni kijana alijiweka tu pale kwa mtandao kujaribu kutafuta unga. Yes.
Lakini wakati ulikuwa una grow up, kuna at any point ulimagine that you can become a very big brand? Can you become commentator uache kuwa Brayo?
Wacha nikwambie, what I saw ni mahali huko Jitabi. Mi nilikuwa nasikiza redio nikiwa mdogo. From 3 years nilikuwa nasikiza hapa Radio Maisha, Steven Mukangai akileta mpira.
Jamani.
Kai, kai! Namna gani? Ah, Chelsea. Mukangai amekuwa na frustration ni kutoka nikiwa class 3 nikimsikiza. Nikakuja pia nasikiza habari za Radio Maisha. Anasikiza hiyo time nasikiza kina Clemo. Like what I saw for myself was to be on radio, like that was the dream nikigrow up. So I knew somewhere like kuna hiyo kitu ndani yangu, but siku envision maybe itakuja kukua through online. Unajua hiyo time tunasoma, tunaenda hadi campus, tunapiga hadi degree, tunamaliza, tunaweka nyumbani, tukijua sasa tunakuja sasa kuingia kwa radio haki ya nani. So nili envision hapa tu kwa nini nitakuwa maybe siku moja kwa media. Unajua hiyo time nini wanaitwaje, the mainstream.
Mainstream.
Top sana.
Ndio walikuwa bidhaa wanatesa vibaya sana.
Radio Maisha 102.7, tuko mbele pamoja. Ah, mtu wangu, najua sasa mimi ndio ndakuwa hapo naekewa.
Huyo ni wewe umeongea ama mimi ndio nimecheza kitu hapa mahali?
Ni yeye ameongea.
Is that you? Is that your voice?
Yes.
Voice over ako sawa pia.
Brayo, uko na sauti. Utafanya nivutwe kazi. Interview imeisha. Ai.
Wacha basi niache.
Achana nayo.
Unachoma.
Lakini ni nini basi haikukufanya uingie kwa radio? Because you have a very good voice bana.
Thank you, thank you, thank you. What happened, I went to so many auditions. Nakumbuka tukipatana na wase wengi, kuna time kulikuwa na audition other radio stations. Nilikuwa naenda, tunakalishwa, tunaambiwa, okay, basi imagine wewe ni Jitabi uko pale Radio Maisha, piga show. Mimi napiga bana, hey, msikilizaji karibu sana, nini, nini, mbwembwe. Jamani, bro, top sana, top sana. We will call you, eh. We will call you.
Hadi sasa hii unaitwa bado?
Mpaka sasa hii simu haijaia.
Alright, wadau ndani ya studioni, ndani ya mjengo tuko naye mtu amazing tena sana ambaye anajulikana kama commentator. Najua watu wengi wamemfuatilia pale, wamefuatilia the baby girl Maureen, wamefuatilia mtoi wake maybe, lakini anafanya kazi mzuri tena sana. Lakini nitarudi before, baada ya habari nitarudi, alafu tuendelee kujua zaidi kuhusiana naye commentator. Sema unanijua, unanisikia, ni ngoma yake nani King?
Mario na Fathermoh wakiwa na Saru hapo.
Na Furthermore ni watu amazing tena sana ambao wamekuwa wakifanya mziki mzuri tena sana. Ni awamu ya anguka nayo, awamu ya kumaliza nayo, lakini sasa tunaenda kuanguka naye commentator. Nilishtuka ukisema tunaitwa Brayo na uko na stable relationship na hujawahi gonga nje.
Ah, tulia, tulia. Of course we have not gonga nje. Tumetulia. Unajua, ukipata ambaye anakupendeza, unatulia tu mtu wangu, hakuna haja, hakuna haja
Unatulia kabisa ya kuhanyahanya. King, umesikia?
Yes.
Nimesikia.
Umepewa msemo mzuri tena.
Sasa shida ni kupata wa kutulia.
Usijali, hata Maureen atakupatia rafiki yake.
Jamani, sawa.
Tulikuwa tunapiga story naye commentator ndani ya nyumba, ukaniambia actually kuna time ulikuwa unatafuta radio sana.
Yes.
Hebu tupatie ako kajani kidogo bana. Juu ni kama ni kazuri.
Mtu wangu, nimekapitia. Unaona dust sasa ya relationships. Mi sasa nimeikuta kwa career. My friend, ushaifika place, you are trying everything. You are maybe associating with the right people. Unakuja kuomba kazi sijui nini na nini. Unaambiwa tu, labda ukuje, kuja kesho tutakupea nafasi kidogo, uingie pale hewani utupige. Unakuja bado, unaambiwa we kaa tu hapo bana, acha huyu jamaa amalize kitu yake alafu tutaingia. So it was quite the long wait, naweza nikasema hivyo Jitabi. Manake tumekapitia huku, nikajaribu mpaka DJ Kings Mix Killer na mix mangoma hapa na pale, kunguru atakalishi nimba
Makosa. Chacha.
wasafi.
Jamani.
Na bado ikujipa pia.
Aya, bado. Ikabidi niache hiyo kazi nikaanza kuuza nini food hapo Mount Kenya University hapa Tao.
Why?
So hizo nasomea journalism and mass communication. Undergraduate yangu nikapiga safi, degree ikapiga saa hizo, but na survive tu juu mzae alikuwa anajaribu bado kutafuta school fees, so atakwambia ndakulipia fees ama ndakutafutia pocket money.
So ulikuwa unauzanga chakula?
Eh, na nasimama hapo Hapa Moi Avenue hapo.
Hizi street foods.
Niko hapa na ile kibanda yangu. Karibu customer, karibu customer, karibu customer upate chakula.
Ama hiyo sauti ni yako hadi saa hiyo. Karibu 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 customer. Hao watu wa mende hawa.
Hapana. Mende si kuuza, ziko kwa nyumba tu. Nime struggle ile serious.
Ya chakula hii kujipa.
Ah, aje sasa unajua hiyo time ni mama fulani alikuwa nani, by the way, big up to that lady, ni vile nimesahau jina lake. Nilikuwa naenda hapo outside Mount Kenya kuna student center, so unasimama unaambia watu wa karibu karibu. So at the end of the day alikuwa ananipatia fare ya kwenda Kayole. So mi nakaa Uyole huko kona mbaya hapo. Big up wase wote wa kona mbaya, mkinyonga nyonga wase hapo.
Na mkinyonga nyonga.
Nafaa mkinyonga hizo vitu zote, but big up wase wa Uyole. So tumekaa hapo na hao manzee nini, ananipatia fare.
Kabisa.
So mzae kosa kupata hiyo pocket money, mimi najisort ama naenda nashikilia matatu Forward Travelers, naingia hapo hivyo home Uyole, tunakaa na bro yangu saizi tuko single room, tukipika nyumba inakuwa moto, my friend, nakwambia.
Kabisa.
Inabidi mfungue dirisha na mlango, ambia, "Hiyo ugali haijaiva bro, tumesweat huko."
Inabidi mnatoka nje.
Inabidi.
Lakini umeyapitia.
Ah, nimepitia.
Tusikuona umedunga viti hivi tunajiuliza, oh, You have really struggled.
It's not easy. Yes, vibaya sana.
Hadi ukashika zile gari za Forward.
Nilikuwa nasimama, like unajua matatu ukienda ushukulia wasee fare, watakubeba free, so like oh, watole hiyo hustle ya kwenda huko nyuma kuchukua fare nini na nini.
Kabisa.
So nilikuwa napiga hizo shughuli huko Uyole. That was the year 2019, I guess, kama nakumbuka vizuri.
2019 ukaingia polepole. Sasa mi kwanza kitu najiuliza, ndo sasa ukuwe commentator. Sasa ilijipaje? Maana ulikuwa unasoma journalism, unauza food pale hivyo kwenye street, ukaachana nazo.
So commentator nilianza, I guess I started going kwa shows. Unajua kama vile for example saizi mko hapa Jitabi, manane, nauliza, "Jitabi manze, naweza kuja tu nione what you guys do kwa studio nini?" Nakuja naingia. So I got an opportunity kwa show ya Dr. Kingori, alikuwa anafanya the Wicked Edition. So Kingori unajua show yake iko na audience, so ma audience wakikaa hapo kulikuwa na ile nafasi ya nani anaweza simama hapo atuchekeshe kidogo ama atufanyishe kitu. So mi nasimama hapo, naenda maguest wamekaa hapo, naanza tu kupiga hizo maafro nini, alright, nini nini nini, watu wanachekacheka, so ka confidence kanaanza kucome through.
Kuingia pole pole.
Siku fulani sijui kuna guest alikuja, nikaanza kutangaza ball, watu wakafurahia sana. So hiyo jina though nilikuwa nimejipea high school, cause unakumbuka pale high school nishai kwa talent show. Watu wameitwa kwa talent show bana, watu hawajulikani, kila mtu anajulikana talent yake. Ndo huyo Aleki hapa, awise gala wise gala gala baba fiwe king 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 pua abuba that me say me conquer fire girl that tu tu tu.
Wale uko na talent mingi lakini.
Sasa huyu ni Aleki anapiga pale high school. Aleki ameua. Msee wa breakdance wamekam, so mi nakuja kupo ile segment ya mwisho, "Yes bro, what's your talent?" Kaambia mi ni freelancer.
Kabisa.
Naweza nikapiga. So watu wameboeka shule bana, wanashindwa, "Who is this?" Ni kwa form 1. Huyu kijana nani? Ah, toeni huyo jamaa hapo bana, tuingize nini wanaitwa aje wale wasee unajua of course maform 4 wenye wanajulikana. So mi niliingia pale stage, nikashika mic, nimetetemeka Jitabi, aki ya nani mimi, aki ya nani, aki Mungu nisaidie. Risasi imebaki ngapi?
Moja.
Kapoa mic. Hi guys, hi. Sasa
Unatetemeka hapo sasa.
High school, my name is Brian, niko na bro MC sasa. "Bro, piga talent yako bana, time hakuna." Kasema okay, sawa, acha nijaribu. Haya msikilizaji, karibu sana kwenye mechi siku ya leo, Manchester United wakiwa wanakaragazana na dhidi ya Arsenali. Haya, anakwenda kule katikati, mwite Robin van Persie, atakuja kumtafuta mwenzake ule Samuel Rio Ferdinand. Ferdinand anakwenda nao, inaletwa hatari kwenye lango la timu la Arsenali kule. Ah, shule ikaamka bana.
Ai, hadi nimesimama. Mse, uko na talent.
Thank you, thank you so much.
You have a good talent.
Thank you, thank you so much.
King, unaona je story?
Yes. Eh, huyu jamaa ako na talent. Unaona kila kitu, unaona?
You're not just Brayo.
Yes.
You're not just commentator.
Kabisa, ukweli.
I think there's something more into you.
Yes.
Ila I think huijui, lakini mi nimeiona. Ukiniita kando na Maureen nitakwambia. Ukafanya hizo vitu zote, ukauza food, ikabidi sasa umeanza kuenda kwenye show, unapiga pale hivyo ma challenge and stuff.
Yes.
So for the YouTube channel kuifungua ilikujaje?
Yes. YouTube, nilikuwa tu napiga hizo skits. Like I opened my YouTube channel in 2018. Nilikuwa naekelea hizo video naongelea tu kuna, you remember there's a time kumetrend BBI, the politics.
BBI.
Sijui Raila na nani wamefanya hivi, so nilikuwa na just nafanya tu na afro, naekelea zinapata very very few views kidogo sana, mbili, tatu, tano. So fast forward, nikang'ang'ana na hiyo kitu for 3 years mpaka 2021.
Na hizo views tano, mbili, tatu.
Hizo views tano tu, mbili, tatu, but bado mi naekelea content moto.
Ai.
Brr, alright. Brr, asante.
Makosa.
Raila, BBI imeweza kudunda. Brr, utafanya nini baba Rai? Naekelea. So there's one ya politics niliweka ikaenda Facebook, ikaenda viral. Unajua viral ni ngapi kwangu hiyo time? 20K views.
Hapo imeenda sana.
Ah, hiyo imeenda bana.
Hapo umejaribu kabisa.
Ay, that's a good audience. Ikanipea moyo. But then I guess kulikuja kukakuja this new wave ya online media, watu wanaenda kwa streets wanafanya fanya interviews. Ah, mi na believe bana niko na hiyo uwezo ya kuinterview watu ndani yangu, but sitaki kufanya the same way watu wanafanya, so I designed a new way, nikaanza kutafuta watu hawafocus. So hiyo time it was TikTokers, they were not being interviewed, so I started interview TikTokers. Through that views zikaanza kuja polepole tu to 20K, 15, 5K, 20, zinaanza kupanda panda. So without knowing, nikaingia hiyo league sasa ya the Membig hiyo time, kina Mungai Eve, nini, Kioko, Plug TV, presenter Ali.
Kina Plug TV.
Naitwa tu naambiwa, commentator, kuna interview fulani ziko nini, you can just come. Mi niko na simu yangu safi sana, Realme C15.
Ni gani hiyo?
Haki ya nani, ungezoom hivi simu inazima, una zoom.
Inazima ama inakuwa blurry actually, hata video yenyewe haizionekana.
Inakwambia you are giving me too much work, don't zoom, usizoom, bas tumia hiyo 2-1 iko hapa juu.
Too much. You're zooming too much.
So naenda manzi, kila mtu ako na cameras, mi niko na kasimu, so na plug tule tumic twa lapel, naekelea hapo. Nasikia Plug TV, karibu kwa mara nyingine. Diana Bahati, labda msupa wa Bahati unampendea nini? Ah, unajua, yeah guys, Bahati my husband, sijui nini. Ah, mi na record tu na kasimu kangu low quality, na edit naeka. Ah, videos na perform poa, watu wana watch watch hizi zangu pia. Of course if sahii anatuosha dini. Ah, but through that nikaanza tu kuget hii kitu bado watu wanaweza wakaview. Alafu after ka 2 months hivi nikapata ka 30,000. Ah, ni kama bedsitter. Of course nikachana na bro yangu sasa. Sasa ni kujitafutia, and I guess that's where sasa the journey started. But juu ile sasa commentator, juu bado unaona dream bado nataka kuwa kwa redio, nataka maybe kuenda kusoma news.
Bana.
Lulu Hassan akisema naam, serikali imembuni mbinu. Okay, kunradhi mtazamaji, nitarudia.
Oh.
Nipashe Weekend, naam. Ah, karibu sana mtazamaji, nini na tukianza kutangaza hivyo. So nikasema let me maintain this commentator 254 ikuwe brand yangu, sitaki hii Brayo nini, so nikabakisha commentator and that's the story so far.
Yeah. Na commentator hilo jina lilikama hapo aje sasa?
Sasa si ndio hiyo high school.
Ai.
So, of course sasa nilikuwa naitwa high school of course juu ya kutangaza ball and then kufanya afro, so nikafikiria hizi vitu zote pia nini, because kuna time pia I would do hizo talents kwa shule.
So ukaendelea nayo hadi saa hii.
Kama for example nani hiyo time president ni huyu, nakuja nasema na mimi nataka niwaambie my friends, sisi tuko hapa Radio Maisha na sisi tumetenga na sisi tunahakikisha na sisi tunataka kusema kwamba wale wote ambao wana mambo ambayo hieleweki, hiyo mambo hatutafanya.
Kabisa. Bilioni 10.
Nyinyi mumeona jitabi, mimi naomba mumutafutie bwana tafadhali, ama namna gani my friends?
Hatutafanya. Amen. Hapo umeongea ukweli fulani. I need a man in my life.
Yes.
Lakini sasa nimeona your show imekuja on another wave, on another scene, si kama kitambo vile tulikuwa tunakuzoea kama commentator.
Yes. Yes. Yes.
Na pia niliona ulikuwa unatafuta venue, sijui kama umepata.
Tuko bado kwa kutafuta. Na huyu kijana.
Nangu hapa itwa Davidio, tunazunguka na yeye sana. We do not sleep actually. So tumekuwa tu tukitafuta, kuna places tumeongea nazo kadhaa. Wanatuambia tu, unajua kuna terms lazima kwa every agreement lazima muangalie nyi wote amfinyanyi. So I hope by Friday tutakuwa na venue na tutaweza kuendeleza show.
Tunaweza sema Oga Obinna aliku inspire to make another wave juu tuliona alikuwa ameanza ilikuwa Jalango, akatoka, Obinna akaingia, after Obinna kidogo kidogo commentator.
Yes. Sitasema Obinna aliniinspire, I'll be lying na sitaki kuisema kwa ubaya, but what inspired me ni zinaitwaje, ni what I have inside. I believe mi naweza kuwa na show kama what I've been seeing kina Jimmy Fallon wakifanya huko US. Like hiyo show iko na audience, like unaweza kuwa live una host msee, alafu mafans wako huko, hata mtu huko kwa guest anasimama anainua mic anauliza swali lake, you get? So the fact that Obinna aliendeleza mahali Jalango alikuwa ameachia, it just showed me that hii kitu bado ni possible in Kenya.
Kabisa.
But my inspiration came along, hata ukiuliza Davidio mwenye tumeweka naye hapa, ni kitu tulianza kufanya kitambo, but equipment.
Ebu asonga alafu atatuambia.
Ni kitu tulianza, tulitamani sana, but we did not have the equipment, we did not have the facilities, we did not have the capabilities. Lakini ikafika tu time tukasema, ah bro, tutababanya babanya tu hapa makamera na nini. And of course, so doing that time, of course Obinna ameshika, people will always come to talk. Unaget?
Yeah, true.
Wewe umeona Obinna amefanya, umeanza kucopy nini na nini. So that was, hiyo ni kitu tulikuwa tuna expect as a team, na we were ready just to handle it vile ina come, na si tukasema kaende sana mti yangu.
Kaende kaende nayo nayo.
Ah, mbaya sana.
Baba yao, naona unamrekodi tu. Huyu ndo social media manager wako ama ni manager?
Ah, huyu ni kijana pia ambaye anatafuta mchumba. So hivyo mi akitembea na mimi anapata visibility.
God, thank you so much. Mimi nishapata mchumba. Unafanya kazi gani? Mimi nina umri wa 20 years old.
20 years.
Eh?
Uh-huh.
Naona ngapi?
My lord. Mi si Gen Z.
Ah. Haina noma, tutaendana tu.
Unajua kuna heartbreak moja nimepigwa strong online.
Ah.
Ukiingia pale TikTok ya The Commentator, utaona kijana anaumia sana.
Ah. So hatuwezi iwezi make mimi
Ah, very bad.
No, but after tumeingia hapa nimemwambia mdosi hapa, I will take over.
na wewe ama? Eh, eh. Thank you so much.
GTB. Ah, hii imeenda.
Commentator umeletea bwana ndani ya studioni.
Ah, naam, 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 naam.
Lakini for you, kwa commentators life ya career wise, we ni nani huko?
Oi, okay. So mi naitwa Davideo. I'm a filmmaker, producer, director. So mi ndo director wa The Weekend Warm Up na The Obinna Show live as well.
Oh. Niambie ukweli. History ya Obinna. How can you work? Unaweza fanyaje places mbili?
Tunafanya Monday na Friday. There are different days.
Na huko Obinna?
Obinna alikuja kwa show yetu interview.
Eh.
Then akaona the boys wanapiga kazi fiti, akasema you need to come to my show.
Hivyo tu na ikajipa tu hivyo.
One week later I was there.
Ah.
Yes, I've been there for 3 weeks now.
Wow, amazing tena sana.
Yes.
Na niliona pia mmesaidia Kevo Dope actually.
Yeah.
Kevo Dope is a young guy mwenye amekaa Kibera for the last, I think most of his life. So kuona msee ako na skill alafu unaona tu vile ana struggle kukaa huko Kibera. We decided let's take it in our hands, me na my girlfriend Maureen. Tukasema tu acha tuende manze to try. Unajua of course ni influencer, so we work with some people. Tukaenda tu kwa Kevo. We actually planning on transferring him to a new house atoke Kibera.
Hey, that's so good manze.
'Cause you see Kibera huko ndani manze, sasa Kevo anakaa huko kwa mpaka.
Ninajua kwake actually ndani kabisa tumedance na Kevo Dope kutoka 2019 Marod show, tukidansia Saldido kinapoze.
Oh, you know. Yes. Wow. Yes.
We used to go there time tumetoka road show alafu ni late.
Yes.
Tunaenda tunajiseti pale Kibera huko ndani. So when I saw it I didn't really feel by the way kulia.
So ulikuwa unalala kwa Kevo?
Lala kwa Kevo.
Eti?
Ah. Ulikuwa unalala kwa Kevo.
Mnasema?
Hello?
Halo?
Network.
Sema kwamba hacha nikupigishe stories za Nairobi ambazo unapata kwamba actually ni uongo tena sana. Karibuni tena sana ndani ya Konnect. Langu jina ni Jitabi Suleiman on the one and twos.
DJ King the Mix Killer.
DJ King the Mix Killer ndani ya studioni, ndani ya mjengo tuko naye mtu amazing tena sana ambaye anajulikana kama commentator. Lakini watu msianze kumuita Brayo, ni commentator.
Nataka tafadhali wale wote ambao wanasikiza the show, nataka muongeleshe commentator, mumwambie your views so far kuhusiana na ile kazi ambayo anaifanya pale nje ni gani, kwenye 0719012700. Ni Radio Maisha, radio zaidi ya radio. Hello Radio Maisha.
Mambo vipi Jitabi?
Niko poa tena sana. Commentator yuko hapa kwenye laini.
Commentator, inakuwaje?
Iko salama mzee, vipi?
Fresh sana. Mimi naitwa Darius Kipkosgei kutoka Kapsabet. Big up sana, unafanya kazi fiti.
Asante sana Darius.
Yeah.
Thank you so much.
Nyamoi. Nyamoi, mambo, hello. Hello Radio Maisha.
Hello Radio Maisha Kidabi.
Niko poa tena sana kama K, ukoaje?
Unaongea na Kiandru kutoka Bungoma. Nipe content.
Ndio huyo hapa. Eti content anaitwa commentator.
Commentator, ni aje jamaa?
Habari yako mti yangu?
Mzuri Brayo, mimi nashukuru job yako bana, ni poa pia mimi nakuwa nafuatilia.
Asante sana mti yangu.
Watu wache kuita commentator content. Dana.
Ama comments.
Oya Suleiman.
Niko poa baba yao, Nakuru iko aje?
Nakuru kwema, tunashukuru.
Commentator huyo hapa.
Brayo.
Yo.
Leo ndo utajua na Brayo.
Inakuwaje bro?
Iko fiti bro, labda.
Kubali tu hiyo jina si mbaya.
Niambie lakini.
Kazi yako nzuri.
Thank you bro.
Tunakufuatilia sana sana.
Asante, asante sana.
Tuko mbele pamoja.
Kabisa.
Alright, Aaron.
Hello Jitabi.
Niko poa baba yao. Commentator huyo hapa.
Ni Aaron kutoka Kaptumo. Nataka kuambia commentator anafanya kazi mzuri.
Kabisa.
Asante, asante.
Aendelee hivyo hivyo kwa sababu yeye ni taa kwa wale wanaokuja.
Yes.
Na nimesikia kuna talanta nzuri sana kutangaza mpira.
Kabisa, anafaa sasa aletwe hapa.
Alete ashikane na Mkangai.
Kabisa.
Wachape kazi kabisa.
Si ndivyo?
Thank you, thank you bro.
Alright, basi acha nichukue simu ya mwisho. Thank you so much. Hello Radio Maisha.
Mambo vipi?
Niko poa poa baba yao. Commentator huyo hapa kwenye line.
Huyu ni shabiki mgeni Prime Okotu kutoka Kusomo. Huyo mzee ako sawa, aendelee hivyo hivyo.
Kabisa, si ndio?
Asante, asante bro.
Alright, zidi kuzungumza nasi pale kwenye 0719 012700. Comment tumesikia? Nilikwambia watu wataanza kukuita Brayo by the way. Juu watu wengi hawako wanajua unaitwa Brayo. Hata mimi sikuwa najua. Nilikuwa nakujua kama commentator.
It's okay, it's okay. Bado ni majina yangu, si ndio?
Bado iko sawa.
Hakuna madem anapiga simu ama ya sauti ngumu.
Morini yo yo yo. Yo, yo, yo. Morini, tafadhali pigia mtu yunga za simu. Lakini sasa tukiangalia hii show, does it give some income so far? Vile ama ni vile vile ulikuwa unafanya YouTube ilikuwa poa ama the other way iko sawa?
Oh, hii show mpya. Show mpya sasa hii tunakula ndengu bado. Ni kuchafu sana. It doesn't ijaanza kuleta income as much. Whatever I was doing before was actually better than hiki tunafanya.
Ilikuwa more better.
But the reason why I don't want to stop is because I have a vision. Niko na vision ya where I want to take this thing. 'Cause me in my life nimekuwa nikitamani sana kuweza kuchange maisha ya wasee kadhaa, una get? Like nipate through the show, naweza kuleta platform yenye maybe other peoples can come. Unajua kuna dunia, hii dunia tumebarikiwa tofauti. Kuna mtu mwenye ako na pesa na anataka tu kusaidia watu wengine, so if you give them that platform na pia nyinyi msaidiane, mna change maisha ya watu. So We Can Warm Up ni idea like we want to grow such that we can even interview anyone, mtu tu yoyote mwenye ako na story yake, and then we transform their lives through that show. So that's the vision, and that's why hata kama saizi haituingizii pesa hivyo, Mimi tu bado nakufa nayo. I actually spend on it pesa yenye itarudi, nikiangalia mahali tunaenda.
Na uko na timu ambayo una work nayo?
Yes. Kuna Davido, Kev Dope is also part of our team. Nina alafu niko na warembo wengine wawili. Yes.
But what if ikuwe like the warm up, tuseme unaifanya hata maybe weekendi, then during the week unaendelea na ile YouTube?
Si ndio hiyo bado ndafanya, ndo nafanya sasa hivi.
Bado iko sawa hivyo?
Actually ningekuja hapa kuna udaku nimekimbia niende nikafanya.
Oh. Hii ndio shida sasa ya kuongea. Unaona content creators hawa ni wanoma.
Kazi ndani ya kazi.
Ni kazi ndani ya Kazi ndani ya kazi.
Ndani ya kazi.
Yes.
Kuna wale ambao wana maybe wamefungua YouTube channel, life imekuwa very hard huko nje. Unapata msee life shule ni ngumu, school fees hakuna, mambo na media pia sometimes haijipi kiplani. Unaweza waambia nini?
YouTube, for a start, usifungue YouTube ukitegemea ikubadilishia maisha, cause it can frustrate you vile pia mi ilinifrustrate for over 3 years. So don't open YouTube ukiwa na nini, manze sasa next month naanza kulipa rent. Just do it for fun. Actually post content time yenye unataka tu, kuna kitu kale nimefanya hapa manze, acha tu niekelee. Hizo zenye hauko sure, they are the ones which will surprise you. And the moment you just be consistent, kuwa tu consistent, post hata hizo kama ni video 5 in a day na hazipati views, kuna moja tu itakuja kuonekana. So msi give up majamaa. Na get Jitabi, DM yangu imejaa watu manze. Comment
Sa watu aina gani? Unajua kuna madem, kuna machali. Be specific. Oh.
Imejaa watu wako na problems.
Oh.
Unapatanga watu wamenitext, manze natafuta job. Manze sijui mzazi wangu, yani very bad stories, mzazi alinifanyia hivi, alinifanyia hivi. So I get like people are going through a lot out there, na unajua mtu akikutext na matumaini you are the one who will change their lives, unaget?
Utamsaidia, kabisa.
But saa hizo pia mimi niko na mabills zangu zinanipeleka hapa left, right and center, so inakuwa ni ngumu, so unashindwa hata utamjibu nini, sababu manze Mungu alinituma kwa DM yako sasa na imetabiriwa kabisa kwamba wewe utanijibu. Je, huu ni ungwana?
Auliza fan, je, huu ni ungwana? Na hapa tu unapata pia mwenyewe una struggle kiplani bana.
Of course. Ah, of course. Kwanza sasa nimesota akia nane Jitabi.
Walai.
Ukaniekea za cabbage.
Mwambie acheze hiyo mchezo. Apate
Bedha tuko na mchezo fulani hapa mob mob, nitakupatia moja ucheze. Inaitwa Maisha Ticket.
Acheze moja.
Unabonyeza 2 2 *232#. Alafu unachagua box unataka. Ukisha select hivi, pesa ya cabbage.
Ah, cabbage.
Walai.
Na supu.
Na supu.
Nyama.
Mara moja.
Nyama hadi viazi.
Akianga.
Lakini family ikoaje kina Maureen?
Ah, family iko poa. It's very tunasukuma. Unajua saizi becoming a dad, Kijana mdogo ako pale nyumbani akifika, nafikanga home namwangalia, "Ay, ay, ay, ay," ana smile.
Kabisa.
Ah, nasikia manzee, nasikia poa, despite chenye nimepata through the day.
Iko poa.
So Maureen pia she has been amazing. She's my support system. Ni dem like manze ako there kukufa na mimi design yenye dreams zangu
Design tu jiona kwa dem mwingine.
Sijawahi ona manze.
Walai.
Makosa.
Ujarekodi hii tuonyeshe Maureen. Hebu pera simu. Lazima ituonyeshe Maureen afeel, yani ajue, yani yeye ndo kusema.
Yes, of course.
Yeye ndo kusema bana.
Ah, huyo hakuna mwingine. Hakuna mwingine.
This message goes to Maureen.
Yes.
Hebu tuirudie mara ya mwisho.
My lovely wife. Najua unajua ni mtu wa mtandao, so Radio Maisha mko na platform za YouTube.
Kabisa.
Mnaweza upload hii, so I guess ataione hapa, but Maureen, labda tu nimzungumzie, amekuwa support system yangu, like ni ule msee unajua sometimes Jitabi, it's very easy for you to do kama hii show yangu mpya, it's very easy for you to do things, unatafuta maybe guest wenye unadhani watu wataview, unapata bado people are not watching. It's very easy for you to feel like unafaa give up, manze wacha tu nirudi kufanya udaku, niachane na hii show, si must nini. But she's the one who stays there na kuniambia, "Babe, hii kitu si unataka kuifanya, we amka enda ufanye. Don't look at whatever nini na nini." Yeye ndiye ananipea hiyo psych manze, juu mimi ni mtu niko different, mood zangu zokuwa different.
Ai.
Kuna time naamka manze nimeboeka tu, sina story.
Kai.
Get. But ananiguzaguza sehemu fulani ambayo siwezi nikataja, na akiguza ile sehemu basi nami naanza kuchangamka.
Gedi.
Githeri ni nini?
Githeri, of course. So she's an important pillar to my life. But like na feel saizi, of course commentator angekuwa, but commentator maybe angekuwa level without input yake.
Kabisa. Alright, sisi tunamalizia basi, tunasepa zetu, but before you go, commentator, nilikuwa nataka you just give out a piece of advice to the Gen Z, to those people who are actually struggling out there to make content creation work for them.
Wacha nipatie actually in general, not content creators, cause niko na vitu mingi nimeface kwa life before nikuwe hapa.
General, okay.
Mi Jitabi nilikuwa nimeparara, mtu wangu.
Manzi.
Nilikuwa navaa shati zingine hata niko campus, but I did not enjoy hii life ya kukatia madem cause I did not have the looks. Sa hiyo maski imetokea huku inakaa nini area za Radio Maisha. Sasa nakaa hivi kanini nakaa ka my friend, kuparara shati ni zile za pasta. But if niliweza kutoka like that point na nikafika hapa today, it shows that me, I believe in God. I believe that through the most high power yake Mwenyezi Mungu anaweza akachange life ya msee. It doesn't matter uko wapi, hata uko huko Bungoma, uko ndani kabisa, uko huko Kiserian, uko huko sijui place yoyote, if you are still faithful na bado unaonyesha Mungu kazi ya mikono yako na unamwomba, unamwambia God, nimetry hii na hii na hii, akiwe sasa nibariki.
Nibariki.
You'll never know, because you can meet your destiny helper anytime. So manze, msi give up na hizo stories za suicidal zo ni disappoint sana. Like nikiona tu msee amechoka, amefika ile life, of course najua saizi una we kwa mimi unasema hivyo na ujui manze mahali niko na get hiyo situation, but the fact that uko alive na maybe you are healthy, nini na nini na nini, inakushow you still have the chance to do something better in this life. So msi give up. Manze, aminia tu, aminia in the whatever you want to do. Kama uko hapo sasa unajiona maybe hata siku moja utakuwa Radio Maisha, unajiona siku moja maybe utakuwa we ndo the next Jitabi, we ndo utakuwa DJ King, we ndo utakuwa sijui nani kwa hii Kenya. It is not something you cannot like achieve. You can.
You will.
You believe in it. Mi nilikuwa nasikiza Radio Maisha nikilisha mbuzi Kitui County, mahali kunaitwa Mangina.
Jamani.
Nasikiza karedio hivi, nimekeka zile mawe za Eveready zile kubwa.
Eh, nazikumbuka Eveready.
Ninasikiza hivi Mkangai akianza kusema ge ge, inapotea signal. Nafungua hivi, Man U iko 2-0. Sasa nashindwa like, but kama nitoke hiyo place na today I am at the Radio Maisha Studios.
Imagine.
Na mimi ni yule kijana ushago.
Bana.
Nilikuwa navaa kinyasa inaonyesha headlights za nyuma imetoboka na saizi niko hapa.
Na zimeparara.
Eti must ungesema hiyo kama nataka kuziona Jitabi.
Ni nani? I beg, just leave me alone bana. Miacha nini na Kabisa.
Yeah, everything is possible with God, everything is possible. Na ase kuje Sunday to support kijana mwingine aitwa Vini Flavor.
Hata nilikuwa nikuulize nini bana Vini, by the way. Niliona amecollapse mara.
Huyu kijana anajituma. Unajua sisi Jitabi this whole week, kutoka last week huko kitu Wednesday hatujalala. Like tunalala tu 3 hours tunaamka. Kama jana nimelala sijui ilikuwa 4 am, but today I had to wake up nikuja hapa Radio Maisha.
Mnapanga nini?
Tunapanga show yake, ako na live concert. Anafanya live concert pale Nairobi Cinema on the 17th, ni this coming Sunday, like hiyo kesho kutwa hiyo Sunday. So tickets zake ni 1000, iko hapo Nairobi Cinema, iko hapo tu Tao CBD. So 1000 ama 2000 unaweza buy ticket.
Na watu wanalipa aje? Wanabuy aje?
www.madfun.com. Ukifinya tu ama uende tu kwa social media ya Vini Flavor, angalia tu hiyo www.madfun.com, uta scroll tu utaona poster yake, buy your ticket, tupatane Nairobi Cinema manze.
Ndio najua itakuwa kali tena sana.
Sana.
Kama utakuwa uko najua itakuwa kali sana.
Of course I'll be there.
Radio Maisha sisi actually hatuta, kwanza mimi napenda sherehe. Hiyo nakuja nikiwa mavitu zangu tu polepole pale.
Ah, vile inafaa.
But tunasema thank you so much for coming.
Yes.
Manzi, ubarikiwe sana. Ukienda home salimia mtoi.
Na pia.
Nimeona kuna Instagram page pale.
Of course, of course.
Commentator.
Usalimie pia Maureen, tumemsalimia tena sana. Na pia tunamhitaji studio, by the way.
Na mwalike.
Jota, nilidhani mtakuja naye.
Ah. Unajua brands ni mbili. Ukiita commentator hujaita familia. Lakini ukiita the Comos.
The Comos.
Yes.
Producer, umesikia hiyo story? Ni the Comos, si commentator. But tunasema thank you so much for coming through. The way you are on, unaendelea kujipush, acha pia sisi tuendelee kujikaza. Mi actually na kuangalia pia cause place umefika sijafika kwa content, kumaanisha hiyo. So bado naendelea kujiangalia na pia kwa familia naangalia Maureen. Juu mimi naweza taka pia pia kusettle, lakini si sahi 2040 huko.